Mheshimiwa Spika, sisi watu wa Pwani ni wakarimu sana, alafu tuna desturi ya kuweza kushukuru. Sasa kabla sijaanza kuichangia hotuba ya Mheshimiwa Rais, ningependa kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mambo makubwa na mazuri aliyoweza kutufanyia watu wa jimbo la Kibiti. Mheshimiwa Spika, katika sekta nzima ya afya, katika kipindi cha mwaka 2015-20, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweza kutupatia fedha takriban shilingi bilioni 4 milioni 21 laki 4 elfu 93 na 500. Fedha hizo ziliweza kutumika katika kuweza kujenga hospitali ya wilaya, vituo viwili vya afya, zahanati 9 na vile vile tumeweza kukarabati kituo chetu cha afya kikongwe cha pale Kibiti. Tunashukuru sana. Lakini katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais aliweza kutupa fedha takriban shilingi bilioni 4 milioni 243 laki 6 na 7 elfu 588.99. Fedha hizi zimeweza kutumika katika kuweza kujenga vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu na kuweza kukarabati vile vile shule yetu ya Kibiti Sekondari Kongwe ambayo na uhakika kabisa baadhi ya wabunge hapa wamepita na kuweza kusoma katika shule ile. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ametufanyia lingine kubwa. Ameweza vile vile kutupa fedha takriban shilingi bilioni 14.3 katika kata ya Salale katika wilaya ya Kibiti pale katika kijiji cha Nyamisati limejengwa gati zuri, gati ambalo kwa namna moja ama nyingine limeweza kuturahisishia sisi watu wa Kibiti pamoja na ndugu zetu wa Mafia. Lakini katika hili vile vile, Mheshimiwa Spika, naomba ni declare special interest katika gati lile limeweza kuturahisishia sana sisi watu wa Kibiti, kwa sababu kule Mafia kuna kina mama kule wa Kiarabu Arabu na sisi watu wa Kibiti huku tunakwenda kule kwenda kuoa, sasa kuweza kuchangana mbegu zile. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo. Vile vile Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha takriban shilingi bilioni 4 milioni 21 laki 8 50 elfu 786.38. Fedha hizi zimeweza kutumika katika kuweza kujenga majengo ya utawala. Majengo yale ni mazuri, jengo kubwa la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi mtendaji. Bado kuna fedha kama shilingi milioni 700 tumeweza kuziomba kwa serikali kuu ili tuweze kumalizia katika miundombinu masuala mazima ya umeme na maji, ili wananchi wale sasa waweze kuenjoy kuweza kumchagua Mheshimiwa Rais na kuweza kuwa na mpembeni kama mbunge wao. Mheshimiwa Spika, shukrani hizi bado zinaendelea. Katika jimbo letu la Kibiti limegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna sehemu ya delta na sehemu ya juu huko. Katika sehemu ya delta kule, Mheshimiwa Rais aliweza kutupa fedha takriban shilingi bilioni 2.5. Fedha zile katika kuweza kujenga daraja. Kuna mambo yaliweza kutokea, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Rais TAMISEMI ndugu yangu Suleiman Jafo aliweza kutia mguu. Sasa hivi ninavyoongea wakandarasi wako site, mkandarasi aliyokuwa amejenga Nyamisati pale geti la Nyamisati ndio yuko kule, shughuli zinaendelea na vijana wetu pale vile vile wameweza kufunguliwa fursa za ajira. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais katika hili. Lakini kubwa kuliko lote, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuturudishia amani ambayo ilikuwa imepotea katika jimbo la Kibiti. Jimbo la Kibiti amani ilikuwa ni bidhaa adimu sana, Mheshimiwa Spika. Nataka nieleze tu kwamba kuku walikuwa na uhuru mkubwa sana kuliko ni mwanadamu wa kawaida katika kipindi cha mwaka 2018-19. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais aliweza kusimama katika nafasi yake kama amiri jeshi mkuu na kuweza kuturudishia amani hiyo. Tunamshukuru sana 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 katika hili. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa shukrani hizo, katika bunge hili la 12 tumefarijika sana kwa sababu tuna kiongozi vile vile wa Chama cha Mapinduzi, naye sio mwingine ni Comrade Humphrey Polepole. Lakini nataka niombe vile vile nichukue nafasi hii dakika moja kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kibiti katika kipindi cha uchaguzi mpaka hivi sasa. Hivi ninavyoongea, baada ya kuweza kuwasiliana na wadau mbalimbali, nimeweza kufanikiwa kupata fedha shilingi milioni 175 kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya kununua ambulance. Fedha hizi zipo sasa hivi katika akaunti ya mkurugenzi mtendaji. Tukimaliza session hii tu nitamuona waziri wa fedha ili tuweze kuweka mustakabali mzima wa masuala ya exemption, tuweze kuleta ambulance ile na wananchi wa Kibiti sasa waweze kufurahia kuwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini vile vile kuwa na mbunge mbunifu ambaye ni Mpembeni. Lakini kama hivyo haitoshi, wakati tukiwa vile vile katika swala zima la kampeni, nilipita huko Michochoroni, Mheshimiwa Spika, nimeweza kuhangaika kwa wadau wangu mbalimbali kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji. Ninavyoongea tumeweza kupata fedha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa dispensary. Fedha hizo zipo kwa mkurugenzi mtendaji wakati wote kuanzia sasa hivi dispensary ile itajengwa kwa kupitia force account. Hili vile vile linafanyika. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Spika, naomba vile vile nitaarifu bunge lako tukufu pamoja na kiongozi wetu Comrade Humphrey Polepole.
Madawati 100 tayari yalishasambazwa katika jimbo la Kibiti, na hivi ninavyoongea kuna madawati mengine 500 wiki tatu zijazo yatasambazwa katika shule za msingi vile vile pamoja na shule za sekondari. Lakini kama hivyo haitoshi, Mheshimiwa Spika, naomba tu vile vile niseme tutaanza ujenzi wa kituo cha polisi haraka iwezekanavyo kwa kutumia nguvu zetu za ndani. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nichangie hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mimi sitaki kwenda mbali, nasema machache. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Twaha, sasa hotuba ya Rais sasa.
asante sana Mheshimiwa Spika. Katika kuichangia hotuba ya Mheshimiwa Rais, mimi nagusa sehemu tatu muhimu. Kwanza, katika swala zima la kilimo. Najua Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri sana. Napenda vile vile kumshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Bashe kwa hotuba nzuri sana ambayo alikuwa ametoa siku alikuwa afanya mkutano kule Tabora. You really nailed it down. Nilijaribu kupigia simu lakini hukuweza kupatikana, na kupongeza sana kwa hotuba nzuri na mikakati mizuri ambayo Wizara ya Kilimo sasa hivi wanaendelea. Lakini pamoja na hilo, kuna shida kubwa sana katika swala zima la bei ya korosho. Bei ya korosho na ufuta kwa wananchi wa mkoa wa Pwani hususan katika jimbo la Kibiti imekuwa ni mtihani mkubwa. Mheshimiwa Spika, sisi tuna watoto wetu wa asili wa Mwera, wa Makonde na Wayao kule. Wao wanauza kilo moja ya korosho grade A shilingi 2700 wakati mwingine. Lakini inashangaza sana kuona kwamba baba zao sisi watu wa Kibiti kilo hizo za korosho grade A inauzwa shilingi 800. Kwa hiyo nilikuwa naomba niishauri serikali sasa tuweze kuangalia mustakabali mzima katika kuweza kuangalia minada hii wakati inafanyika ifanyike kwa pamoja, kwa sababu minada ikiwa inaanza kule kusini alafu baadaye inakuja huku katika mkoa wa Pwani inakuwa shida sana. Ndio wale wanunuzi wanaanza kufanya illegal price fixing. Wakati mwingine wanakuja kununua korosho kwa bei ya chini. Mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi bado kuna korosho chungu mzima za wananchi wanahangaika nazo kule. Lakini pamoja na hilo vile vile nilikuwa naomba nichangie katika sekta nzima ya mambo ya elimu. Mheshimiwa Spika, tuna wajukuu zetu hawa sasa hivi wana miaka 6. Elimu bila malipo imeweza kuonyesha kwamba vijana wengi sana watoto wameweza kusajiliwa kuingia shule ya msingi. Ikifika mwakani tayari watoto watakuwa wameshamachua, miaka 7 imetimia. Kwa tafsiri hiyo, tusipokuwa makini, elimu bila malipo inaweza kageuka ikawa timing bomb. Nilikuwa naomba sasa kuishauri serikali tuweze kwa namna moja ama nyingine kuwaongezea nguvu watu wa halmashauri, turudishe baadhi ya makusanyo yale mapato, vyanzo vya mapato viende kwao, ili sasa wawe na mpango mkakati wa kuweza kutengeneza vyumba vya madarasa. Tukifanya hivyo, tafsiri yake pana ni kwamba tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanikisha watoto wao kuingia sekondari na bila kuwa na crisis ya namna yoyote. Lakini lingine ambalo nilikuwa naomba nilichangie Mheshimiwa Spika ni katika sekta nzima ya masuala ya uvuvi. Nashukuru kwa kengele, lakini bado dakika zinaendelea. Mheshimiwa Spika, katika sekta hii ya uvuvi
Asante sana. Unga mkono hoja.
wananchi wa Delta, Mheshimiwa Spika, tumemaliza.
Oh, muda hauko upande wako Mheshimiwa Twaha.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.